Nitoe wito kwetu wote wa Tanzania, tuvilinde vyanzo vya maji kwa wivu mkubwa. Wazee wetu ambao walikuwepo kabla yetu walivilinda vyanzo hivyo kwa wivu mkubwa, ndio maana leo tunaviona, tunavitumia. TANESCO kwenye habari ya kulinda mazingira, kwenye habari ya kulinda miundombinu yenu, msibaki kwenye siti ya kusubiri, ninyi muwe mbele. Shirikianeni na Wizara ya Mazingira, shirikianeni na NEMC, wote kwa pamoja tusimamie mazingira ya nchi hii, tusimamie miundombinu. Lakini kuna wenzetu wanakata miti, wanaharibu mazingira. Maji yakikosekana, leo tunazungumza umeme, miaka ijayo tutakuwa na stress ya maji, maji kwa ajili ya huduma mbalimbali, ya kunywa, ya kilimo na kadhalika. Ni lazima tulinde vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji visipolindwa, na kwa mfumo wa maisha tunaoishi, hii miradi yote itakuwa kila kiangazi tunakuja kupeana habari za mgao wa umeme, na lawama zote zitahama kutoka kwa wanaoharibu mazingira zitakwenda kwa TANESCO.